Hello, hello, niaje watu wangu. Mi naitwa Gideon, anaitwa Joe.
And this is GT20 Extended, episode 29.
Yeah. Look, otherwise, how was your week, man?
Okay. Talking of my week bwana. Mimi nimekuwa tu my activities done well through the week.
Sukuma, sukuma.
Shika hapa na pale, wiki imeisha. But nakumbuka ukisema upendangi hiyo story ya ati msee kukwambia ajui venye wiki yake imeisha.
Wiki, okay. Unajua, okay, you can know, unaweza jua venye wiki yako imeisha ama ukose kujua, depending on the activities of the week.
Sure, yeah.
Tulikuwa nasema you can, unaweza maliza wiki, wewe useme, ai, nikikaa tu hivi naona hiyo wiki nikaa imekuwa one day.
Wiki imekimbia. Si unapata on the other side huyu hapo wiki imekufinya.
Ukienda kuongea na msee ukiongea na msee anakwambia wiki yangu msee ni kama mwaka man.
Unashangaa msee anasema nini?
Yenye imenipeleka.
Kwa hiyo ina determine na how busy chenye unafanya.
Yes, like sana sana when you become financially responsible, your week depends on how much money you had, how much money you had over the week.
Responsible. By then ni kweli. You had much you hunt.
Ama yes, like unaona tuseme for instance your week can be short if tuseme you can complete a week comfortably with 1000. Your week can be comfortable, but tuseme wiki inaanza Monday uko na so no vijui venye wiki itaenda.
Uko na so no you expect to do from unashangaa.
So yes, so
Kwa Wednesday ukasema wiki imekataa kuisha kabisa.
before morning ikigonga saa 7 utakuwa una feel ni kama wiki imeisha. Yaani unashinda kwani wiki haiishi na ni hours.
I can relate. I can relate bana, si ati hiyo nini. Unapata ile yani I can relate that statement.
That statement, yes.
Unapata ni Monday but unashangaa hey, itaifika Friday.
Yes, ni kama msee akiwa college, tell someone who is in college to uliamka asubuhi, you went, you attend the classes, then class ikisha around 10. Na uko na class kwa around 2.
2 p.m.
Kuna ule msee atatoka hapo anakimbia kwa nyumba aende apike chai ya breakfast, akule tumandazi na ameshikanisha na lunch bas.
Nashikanisha na lunch.
But wewe juu ulikuwa unataka kuinama, nasema acha nikimbie library msee, within 30 minutes akuwa na feel ni kani
Unaenda kila kitu ina bore. Hadi ile internet ulikuwa unataka ati wewe acha niende niangalie angalie TikTok. At least nisukumie masaa. Kila kitu ina bore like
unaangalianga saa every 5 minutes uko like 5 minutes imekuwa like 10 hours.
shangaa nini ifanyiki? Lakini yenyewe ni lakini hiyo yote tu inaletanga tu na ni msoto tu ama nini?
For me I think ni psychology, because time yako, hii time yako unaangalia every 5 minutes na time hiyo msee mwingine angalii, zote ni the same.
By this zote ni the same.
You can understand. Zote ni the same amount of time. The only difference in your psychology or the how you are thinking about time. How do I put it? Like time si kitu unaweza, ni kitu iko constant, but it is too different among people.
Amongst the nini?
Amongst people. Yes, who are serving ama who are even living the same moment. Because utapata msee ako like 50 years anasema we, sasa ningerudishiwa tu 20 years. Kuna mwingine ako 50 ako tu comfortable, me I don't think I should be returned.
Kwa too comfortable.
Una get?
By then ni ukweli,
Because you have spent the way you have lived your life, you feel every step marks some, yes, yani ina mark some improvement.
na appreciate.
But kuna ule msee mwingine like yes, yani kama umescrew out through like, yes, yani kama umescrew out throughout your life, sasa ndio unaona some light, so like how am I seeing light this late at the end of the tunnel?
Okay. Kila step ni regret bana. Kila step ni regret bana. Oh. Unaona the light of the ile saa. Yeah.
Umeng'ang'ana kung'ang'ana hadi saa
Then ni really at the end of the tunnel. Already uko mzee, you are like, ningerudisha 20, like no.
ni kama ile katuni inaonyeshanga someone money being put ahead of you, so you are running towards the money.
Oh yeah.
So by the time you get the money, your time is no more. So ndio anasemanga there are three factors in life. Sijui ni three factors ama ni whatever. There is money, there is time and energy. When you have money and time, you have no energy.
You have no energy.
When you have money and energy, you have no time. Like when you get two, you don't have the other.
So one must go.
Yes, but most of the time hata unapatanga hata huna zote.
Hata hizo mbili, hata zote una. Hauna energy, hauna money.
Uko tu.
Already ushazeeka. Hapo unaweza aje kujikas bana, you're like.
Then imagine hauna energy, Hauna energy na una time. Na sasa ndio unaona ways you can make money. Ndio unaanza kuregret, unasema, "Man, ningerudisha tu 20 saa hii. Ah, ningekuwa fit."
Unapata sasa ndo unaona wazee washafungua hapo ma YouTube channels. You're like, kwani all those years alikuwa anafanya?
There you go.
But huwezi judge that way.
Then kuna mse mwenye ako like life yake imekuwa ka adventure. Every moment, every now and then, that man is moving, ako na pesa na ako na energy.
Kila kitu ina work out.
Si gonna get like in your 40s you can move, unaweza enda abroad, you do your own things and come back comfortably.
Kila kitu tu iko tu sawa.
You're not struggling. So you have energy, you have money na uko na time. You're not tied down to maybe 9 to 5.
Na uko na time.
Uko tu free, a free bird to move around.
Hakuna yenye limiting.
So msee akifika 50 kumwambia ati arudi 20, msee atakwambia, "Me, I have lived my life."
We niache.
So acha tu life iende venye acha ijipange venye imejipanga, because
Penye inaendelea. Hiyo ndo dream ya kila msee bwana.
I don't see the need of me going back. Okay, I would like to have longer life, but I feel fulfilled. I get? Yes. So the I'm saying, nikuuliza wiki imekuwaje, so the best you can tell me ni imekuwa tu fit, because when you start narrating how the week has been,
Hakuna kuexplainia mtu ni ngumu.
you never finish.
Hakuna mtu atakuunderstand by then. Atakushangaa wewe unasema wiki imekuwa refu na mimi hadi sijui imeisha aje. So kuexplainia msee itakuwa very hard.
Ni kama hii salamu ya msee anaulizanga mwingine, "Uko aje? How have you been?" Ama "How are you?"
How have you been?
Niambie kwa unaweza kuna jamaa aliulizwa, if you are to be asked a question right now, which question you do pick?
If I were to be asked a question right now.
Yes. If you are to pick a question to be asked, which question you do pick?
Okay. Many questions.
Just be random. No, I just want one. Don't overthink it. Yenye una feel if someone had asked you,
Okay. Yenye naweza nini?
pick a question.
Nafikiria si maybe random mtu atakuja kuniuliza like, how am I, like mi niko aje? Niko aje? Oh.
Would you really answer that question honestly?
Honestly, hata sijawahi. Na sidhani kama nitawahi. Lakini ni okay, ni
But no, sasa kwa nini wewe unataka ulize uko aje kama
it but inakuwa so fulfilling, like inakuwa so satisfying, like mtu ya kuanzisha tu conversation like, how are you? Obvious utamwambia I'm fine. Pia yeye ana expect umwambie I'm fine. I expect ati uanze kumwambia ati oh.
So even if you are not fine, ukiuliza mzee kama uko fine, utasema uko, yeah, yes, your destiny helper.
Yeah.
Akuulize uko aje, mwambie uko fine, aseme, "Hey, sawa, sasa uko fine fi."
But pia yeye alikuwa ana expect niseme niko fine.
Hakuwa ana expect, ndio maana nimekuuliza. So if you are to be asked a question, which one would you pick? Maybe hata ungepick, msee akuulize if you are to get the best job, which one would you pick? Kuna mwingine ange, and you could have picked any question.
Okay. But mimi nimeuliza how.
Oh, but wewe yako ni how are you doing?
How niko aje?
How are you doing? Yani, how are you as a person? But no, no, you are not going to answer it honestly. Why do you want it to be asked?
Like me, for me I feeling like it's a ni a very better way of kunijulia hali. Hata kama nitakudanganya, nitakuwa zile za, ah, this guy cares. So
So that means that question does not ina meaning, yani making sense.
inanga mean, by the ni kweli it doesn't make any sense.
So why can't people just nini shift to hi? Because hi does not even oblige you to, it does not oblige you to cheat, to lie.
But ni norm.
Mimi nikwambia hi, kazi yako ni kuniambia hi na inaishia hapo.
Ni norm. Ama mambo poa. Pia hata mambo.
Hata mambo ni mbaya, because inaweza kuwa mambo ni na hakuna mtu alishamuuliza mambo akamwambia ni mbaya.
Eh, haiwezi kuwa mbaya.
Do you understand?
But pia wewe nikuulize, ukiuliza mtu uko aje,
Me out.
Expectations zako zinakuwa ni akwambia niko poa.
Okay, for me, for someone who is a little bit closer to me, unless nimepatana na stranger, na just asking you just create a conversation, mtu mwenye hata even if you are not so too close, hata kama tuko just we there are people converse, talk a little bit about life na everything, ama just little bit about things.
Oh, ile kucreate rapport.
I'm always for, if I ask you how are you, if you are not okay, unaweza niambia I'm not okay. And hata if you don't want to talk about, unaweza niambia I'm not okay, but something I would not like to talk about.
Okay.
If it's something we are comfortable talking, I'm not okay, then because I will always be obliged to ask why.
Okay, that's what you expect.
Yes, no.
Na
So when ukiniambia hauko okay, you can tell me. I will definitely ask you why, because maybe I will be concerned why you are not okay. Because I would also, on the other hand, I will be satisfied ama I will be comfortable nikuuliza how are you, niambie uko okay. I will be satisfied because if you're okay, I have no reason now coming into your life.
Niko poa. Mbona
I have no purpose. Then I'm not going to stop purpose beyond that because already I'm known you're okay. Now I also know you feel better because I've asked you. You understand?
Yeah.
But if you're not okay, ukiniambia you're not okay, I will be now concerned. Why? So you'll have now the next question will be now, what's happening? What's up?
What's wrong?
What's up? Yes. Now you can choose to tell me what's up, or you tell me, okay, something that I cannot talk about right now. But I can follow up later, ama ni hata mimi nilikuwa na shughuli za.
Shughuli zako.
Yes, na nisahau kama yes.
Now tukitana. Sasa mtu akuulize uko aje. Would you answer it honestly? Ama bado uta beat around the bush mwambie?
Me, I will, okay. It is not something that I've been used to, but I'm learning to say it exactly as it is. You can understand.
Yeah, you are learning. So already ni norm, so ni kitu na try.
Okay, yeah, I think the way we have been taught, ukiuliza mambo, the next inakuwa poa.
Sema poa.
Like hivyo hata even when you look at the script, even the books, imeandikwa hivyo, but that's why nimekuuliza now, if you are to be asked a question, why should you choose uulize uko aje na hutaki kujibu honestly? Ungechoose ingine.
Okay.
Ungechoose kuuliza ni gari gani, which is your best dream car. That's just a good question.
A random question, yeah.
A random question. But wewe una choose kuuliza uko aje because human being, we are social people and we also like talking about our life, how our life is, how it has been going on.
Kweli.
Like si ni watu tunataka kuexplore. That's why if we had someone new here, we will be talking about random things. First we will engage that person, but to know them.
Yeah. Their background.
Yes, to understand them first. That would be the priority.
Sure, yeah.
Then after that, now we can fit them where they belong.
So to introduce them to our
Yes, now at least tumpime, because most of the time we speak about political language, speak political language, and it goes too deep.
sure.
For instance, kama sahi when ile time unaona Gachagua is doing good, for me I could be seeing that is doing bad.
That's your opinion, yeah.
Yes, now let us change you with another person mwenye anaona gava is doing right, then for me naona gava inanyanyasa watu.
Yeah.
Najua hakuna venye naweza anza kumwambia venye gava inafanya vibaya, because I will either make him uncomfortable ama I will give him a reason not to attack me.
Sure, yeah.
So I love first to engage you to understand who you are, ndio now we can move from there.
You can converse now.
Yes, so for human being, like ile kuuliza mtu uko aje, it's a very very genuine question, a very complete question zenye, and it can trigger a huge conversation.
But I think kila mtu hudanganya tu. Every person lies. Like, wewe ukiulizwa uko wapi? Like, I don't know.
I think
Sidhani kama kuna mtu hii answer like ile correct ile.
for me na feel ni kama ni just ile inaitwa cultural norm. Ni kitu tumeculturalize which is not okay. You should not do that. You understand?
Yeah.
Ni kama hii when you live in a relationship for very long, ile mnafikanga mahali mnaanza kuambiana hi hi too. That is if you don't want to talk to someone, you understand? But if you want to converse, hata mtu hahitaji kukuambia hi. Just get inside, start speaking, finish what you are saying and get to your business.
Close the business, yeah.
Yes. But if you are not comfortable with someone, ama kama mkifika lazima hi hi too, how are you? I miss you, I miss you too.
I miss you too.
Like two people lying to each other, like why should you just
How was your day? How was your day? Fine. Like, hadi hujakula, unasema tu my day was fine. Like people do.
Sisi unaweza kuwa umetoka, hata unaweza kuwa hata uko kwa ngori.
Sana.
Ye mtu anakuuliza uko aje, unamwambia niko fiti.
Coffee. Story ishe.
Ama unaweza kuwa ama sasa unaambia mtu niko fiti. Then mkiendelea endelea anamwambia lakini ama unaanza kueleza mashida zako, so uko like
Ama ukimwambia uko fit then story kidogo iendelee, then unasema una open up your
unaanza kusema venye ulikuwa mgonjwa, venye mambo haikuendei vizuri.
venye sasa uko kwa taabu.
So someone is like, so ulikuwa umeniambia uko fiti aje if all these things are around you, ama ilikuwa just you now answering my question?
Now, au ulikuwa okay aje sasa? Yeah. So ina contradict.
So I hope your week imekuwa fit, man. I really believe that.
Yangu imekuwa fit now. Like nimekuwa busy. Like by the way, unajua mtu akikuwa busy, like kukuwa busy it's a one way of
Making life interesting.
yeah, making life interesting by the na kusahau matabu za dunia. Na juman dunia imefanya matabu zingine nyingi.
Talking about that, we were there is a I have a very good friend of mine mwenye tulikuwa tunaongea about how you can reduce alcohol usage sana sana in the central region.
Okay.
Then tulikuwa tunaongea tukisema If you can make youth to be busy sana sana, you make them a reason that Saturday hauta have ile liberty ya kuamka saa 6 mchana ama saa 8. So on Friday hata party a lot. Hata kama atapati, anaweza party na limit around midnight. Ndio ende catch sleep between midnight na asubuhi kitu 6, ndio amkie shughuli za Saturday.
Akijua na asubuhi cho.
But if you give them the reason that Saturday na Sunday am idle, that someone who at a club hadi hata 5 a.m., hadi club ndio zitamfukuza.
Ndio and then ndio anajua Saturday ni free day.
Yes, enda spend amelala.
Sasa ni kulala.
Then Sunday pia kanajua iko free. So time ataamka, hata kuwa na shughuli nyingine. Bado ni kurudi clubbing.
Club.
So huyu msee ungempea reason ya kufanya Saturday, maybe unaweza mwachia Sunday because Sunday hiyo anaweza amua aende kanisa ama shughuli zake tu. Anaweza amua hata aende clubbing, kuharibu siku moja ina 7 days. It's not that bad, but it's also tricky. So if you give them a reason to be busy, they will never do that. So if we can find a way of keeping youths busy like throughout 6 days of the week, even the story ya ni drug use ingepungua sana.
6 days of the week. I think ingepungua, si ndio?
Yes.
Juu for me now I feel so ina work kwangu juu already ukiwa occupied hivyo, like already uko occupied, so hauna time, like already hata ukifikiria uko zile za hadi sina time ya kufanya kitu kama hiyo, so kitu kama hiyo, so
You never even think about hata kwenda partying nini nini. Yes. Ama I could have done it, but I was busy at that time.
nilikuwa busy, then nakuepusha na vitu zingine mingi.
Yes. Vitu mingi sana venye kuna time nilikuwa nasema umaskini inasaidianga watu sana because it limits you to so many things.
Yeah, by the way,
But sometimes umaskini ni menace. We are not encouraging it. But when you look at it in so many different ways, sometimes it makes people escape so many bad things that come with the exposure na. But it all depends on how you use what you have at hand. Yes, with that said, manze nimeona Kalala kona ball.
Kalala.
Something
Kalala wanasemanga hata simba hupata mimba. By the way, mi ni mmoja wa wale watu sijaifikiria kama Kalala anaweza pata nini, anaweza pata ball.
It's something fun. So kwa nini so fikiria Kalala is pata mimba?
Like venye amejiportray Kalala, like that being that masculinity.
Masculinity how? Okay, put it in a plain language.
Plain language, venye Kalala huongea, from just kuongea kwa too harsh, like hiyo ni kitu na expect kwa mwanaume.
Aje.
So Kalala huko too harsh, like venye huongea sauti yake ni mzito, but that's maumbile, I'm not.
I don't know how I can put it, but I feel
But honestly mi sijaifikiria Kalala, okay, set. Honestly sijaifikiria Kalala anaweza pata mimba, like that's all. Don't know.
I don't know how I can put it, but I always feel like Kalala is not first. I've never heard her speaking like a feminist. So you cannot say she despises men.
Yeah.
Does she?
Okay. She does it.
I'm not a very close fan of her, but I've never felt her in the instances zenye nimekuwa nikimsikiza, sijai feel ile anasema venye men are trash, venye women should not date men. Like she's always like so random. So anaweza kuwa na attack men at this moment. Next time she's like, now women are full of
Yeah. Bullshit.
yes, like yes, like now women should change how they are behaving.
Napenda kutumiza ma.
Like she's just random person. She's not a feminist. So her going and getting ball, maybe now you put in a perspective that the way she's created, like she's not endowed with what, how do we call it, with the children's food. Hayuko blessed na titties. So but that one also does not discourage men from following as long as they know she's a woman.
But me na, like I'm speaking from venye yeye uji nini ujiportray, like Kalala is someone you can tell is harsh, she's very harsh.
Okay, how?
I don't know, like ni msee hadi kumapproach Kalala ni ngumu, like niko zile za Kalala, hey, man.
So unaona huyu msee mharsh hivyo. Yeye hataki msee mharsh, anataka saa mtu mpole mwenye anadhani anakalia. So maybe aliendea na kamsee kapole, hata ukiona chali yake utashinda unaona ni kama anakakaliaga, lakini kanajua chenye kafanya. Like people must match each other. Ni kama for instance there is a theory ama analogy that goes, if you marry someone who speaks a lot, you eventually now speak little because this person needs a lot of time to speak to you.
Okay.
You understand?
Oh, sasa nataka listen mingi.
Yes, yeah, they want you to listen. When you marry someone who speaks at a higher tone, wewe yako itakuwa chini ndio you balance that.
Oh, by the way.
Nyinyi wote hamwezi kuwa mko kwa nyumba then you are shouting at each other.
Sauti zote ziko juu, by the way.
It will never make sense.
Makes sense.
You can understand. Ni the same when ukilea watoto na upole, when you give them ile humble environment, like you can do whatever the fuck you want, then you can just move your own ways.
Yeah.
We are not giving you our rules.
Wanagrowinga kama wewe.
Those children will be a menace to the society. But when you tell them touching someone's thumb something is bad, na akichukua kitu ya mtu una punish for that.
Nawashikia kiboko.
Na get. Si ile ati ile time umeitiwa mtoto na mwalimu, unaenda kukelelesha mwalimu.
Unaenda, then mbele ya mtoto. Mtoto anajua, I have a protector here.
Then mbele ya mtoto, mtoto ako okay. So I was not even a protect, I was not doing something so bad. So maybe I can trace. Sijui, I don't know why children try to exercise their liberty. Na wakiona inaweza cross, yani wakiona mahali imefika, wanataka kujua the boundaries.
The border.
They at least wa cross kwanza waone kama the other side is bad. Wakiona si mbaya, unajua they extend their boundary kidogo. So you can imagine if you give them just freedom, how much they can extend, how far they will go. They will go even beyond recognition.
Yeah, anataka kuexplore bana.
Yes, so lazima you have to return them hadi ile time atakuja akuwe mature enough, ikuwa anaweza make their own decisions.
Yeah.
Then you can let them know the world to teach, because the world is always ready to teach people.
Hey, world ingine ni huko cruel bana.
Inakuchukua
Inakumodel, yani inakuweka pahali kwako.
inatengeneza wewe, unakuwa sawa, unakuwa sawa sawa.
Yeah, by the way tulikuwa tunaambiwa wenyewe asiyesikia la mkuu huvunjika. Hadi iko hiyo. Kuna methali fulani tulikuwa tunapuuza sana sijui. Something of you'll be taught by the world sijui.
Hiyo nature. Utafunza tu na ulimwengu kukosa kusikiza nini?
Yeah, utafunzwa na ulimwengu sijui ilikuwa inaenda.
Kukosa kusikiza la mkuu. Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu.
Then we were like, how?
Yaani ukikosa kufunzwa na mamako, ulimwengu ndiyo itakufunza, because so imagine mamako amekulea akikuita kababa.
Kama mama, yeah.
Do you know the moment you get out of that household, not even the household, the moment in the house of your mother, wewe ni kababa. In the house of your siblings, you are like just like another person.
By the way.
Nyi wote mna compete for the same attention. So ukiitwa kababa na brother yako haitwi kababa ama sister yako, they are like, okay, now I have to start impressing my mother.
Ndio.
You're competing for the same resources.
Ndio, no.
Ni kababa. In the house of your siblings, you are like just like another person.
By the way.
Nyi wote mna compete for the same attention. So ukiitwa kababa na brother yako haitwi kababa ama sister yako, they are like, okay, now I have to start impressing my mother.
Ndio.
You're competing for the same resources.
Ndio, nakumbuka venye nilikujanga Nairobi bana after nimemaliza form 4. Then already sasa nilikuwa na ID juu tulichukuanga ID tukiwa shule.
Yes.
Nakuja Nairobi sasa niko na ile mentality, mi bado mi ni mtoto bana, hakuna kitu mtu anaweza niambia. Mi nikitembea tu kwa barabara, bana huyu msee hadi yeye hajali, mi hadi ni mtoto bana tu.
Bana na magruk.
I was like, damn, kwani what happened?
Haoni kama ni baby boy.
Ajali bana, ananibeba tu kama mtu mkubwa. Sijui nilikuwa kwa matatu ama nilikuwa kwa nini. But I was like, damn. Kwani huyu mtu hadi hajali bwana, mimi ni mtoto.
Ajui kama we ni mtoto kwa mama.
Yeah,
Kwa mama mzazi.
sasa hapo ndo nikajua, oh,
My mother is concerned about my next move.
niko very far from home.
You are alone in this world. Mzee, like, so hiyo ni kama for instance kuna there's this comedian I think anaitwa Chris Rock.
Chris Rock.
Chris Rock makes a very nice comedy, anasema you can entertain your children as much as you want, but make them understand they're just special to you and you alone.
You alone, by the way.
You can understand.
Sure.
I want to make this joke. I don't know how it will go. Ushaiona mzazi akana katoto ukiangalia the child is not so pleasing
I think the child is not.
physically. It's not so pleasing.
Yeah.
I would call it ugly, but that is not a very, it's not a very nice language.
I can see where you're heading.
Yes. So the child is not physically pleasing, but mzazi wake ako like, Oh, mom, you're beautiful." You're like, yeah.
Na si ati haoni. Anaona.
No. In the eyes of the parent, ako like, no, this child is good. Is beautiful.
Yeye anajiambia ama.
Yeah, hajiambii, anaona. Like naturally, they can see, they can even testify in front of the nini, International Court of nini, criminal.
Oh, okay. This girl is, this kid is cute.
That is the best child I have ever seen.
And is the cutest. Na, nimesema hivyo nikakumbuka hii kuna hii nini, hii comedy inaitwa Friends. Kuna huyu jamaa anaitwa Ross, yes. Watching hii movie ya Friends, kuna huyu jamaa anaitwa Ross. So when ile time anapeleka bibi yake ende akazae kadem kanaitangwa aje? Kwani you watch Friends?
Hey friend, me last
You should have watched it. So kuna kadem kake wanapushingi nako karembo. So ile time amekapeleka kazae, so ako like anangoja saa ni huyu demu angalia kako na ball. Then sijui huyu msichana amkozeanga aje, then anapenduka anaangalia picha ya katoto. Anaambia huyu demu yake, "This is the ugly child is going to punish you." So I'm like, okay, you can see the child is ugly for you. For you, you can see.
You can see it's ugly.
Yes. But no, the parent, there's no way you can convince the parent that child is ugly. Maybe not according to you, mtoto ni ugly because ako na mapua kubwa.
Yeah, ama ni dark skin.
Ni ka black, but pia kuna tu black na kwa supu.
Yeah, kuna wa black beauty by the, but for a kid
Yes. But kuna ule mwingine unapata like kuna saa mapua, ile mapua ni proportional to the face. Siku
anakaa ugly. But mamake huwezi mwambia
anakaa ugly child, but sasa huwezi convince mamake. So uko like, okay, no, good baby. Hadi saa ingine anakurushia kama ananiambia nishikie. I uko like, I cannot tell you. I cannot tell you what I'm thinking. It are my intrusive thoughts.
ziwi.
Cannot share them with you. So you're like, yeah, your child is cute. Na then kuna waza wanajua kuchocha.
Kuchocha, by the way, kuchocha nyumba. Ama kuna story inakuja kwa kichwa but sasa ikuje ikiwa full. Unapata sasa juu kuji acha nisipige. Tulikuwa tunaongelea story ya King Kalala. Wewe ulikuwa unaniambia venye King Kalala huoni makosa yake.
So means I cannot see any problem with King Kalala getting mimba because first she's a lady.
Pata mimba.
I would be more naitwaje? I would be more surprised ama mesmerized ama I would be more shocked, not even shocked. Like nitakuwa mesmerized, like ile curious to understand how a feminist got pregnant, because they are like always, men are trash, men are bad people, you should not interact with men, fear men, don't give men a chance. So when I meet with a feminist akiwa na mimba, I'll be like, okay, nice. Was it inaita IFP ama inaitangwa aje?
Money Holy Spirit in modern world.
I mean, ile inaita, yes, infra something, ile ya kuwekwa mbegu. So I'll be like, okay, I would like to understand. Ama ni men you just met with the men that you criticize so much. Because unajua pia wanaume ni kama watoto. Wanaume ile ule msichana sawa wanaona ni mkali sana. Hiyo ndio anaendeaga.
By the sawa wanajituma huko.
Hiyo so unajiita feminist. So anakuja, then they are not coming with an intention of staying. Anataka kupima how far you can go. They just first befriend you, okay, you are a good friend. Then from there they make a move.
Wana make sure nini.
Yes. So when they make a move na unaingia box, they are like, okay, umekuwa friend, we have made a move, we are like, no, unaweza kuwa girlfriend. So the next thing watapima ni, now what if now I ask for sex? Will now the girl now give in? Na hata hatujajuana for long. Yaani anatupa mistari ya?
Yeah, tupa mistari.
Ai, okay, ukimpea yeye anakutumia na anatoroka sana, anaona there is nothing else to explore.
Ana prove his point, then he is out.
Yani yeye akisha explore ni ile two point, yeah, alikuwa there for the exploration, the fun of exploring it. So ungekataa, maybe hata mngekaa for long, mngekaa longer.
By the
You're like, okay, nah, I don't like men. So atakuwa na kila siku tu, hata akilala, hata anaweza lala amke saa 8 usiku.
way. Alafu unajua wanaume wanakuwa na ile nini roho ya not giving up by the
Yes, hata wanaweza give up, but unaweza pata msee amelala tu vizuri, amechoka.
They never give up.
Kitu inamwamsha tu usiku saa 8, lakini huyo msichana anasema hapendi wanaume aje, na anakutext kwanza, anakwambia, "How are you?"
Mbona hapendi? So just get curious.
Yes. So they draw you closer to understand.
Pole pole.
Na hata ile time I understand, they will never understand. The moment they wanamaliza kunini kuexplore with you, they will just look for another nini adventure to go for it. Na get hadi nini, ukiona ukisikia now the ladies are cheap, sasa ndio wanakatia wanaume.
So that's a man.
Unajua even men are more difficult kukatia than wanawake, because mwanaume akiona uko cheap, they will be like, "No, no, no, this is not it."
By then, hey, ni ngumu. Ama hadi uende mwanaume, you will be like, no.
Akiona wewe ni mcheap, hata anaweza like, you will be like, "No, this is not, it's not how it comes."
Ana change story, yeah.
Yani si venye hivyo, si nature.
Si nature by the way.
You have not even given me a chance to explore, na get.
That's why women are good in making ile inaitwa hard to get.
Oh.
So you're like, okay, I can test his limits, because men never give up.
No.
They will just keep coming, keep coming. And every time you give them a reason, they just hadi ile siku atapata ile exploration itaisha, the fun out of it, and they'll be like, okay, no, this is not what, it's not what I was looking for.
Ndio wasema Na
You understand? So that's why at this moment that we are living in, ni ngumu sana kupata wasee wameishi in a relationship for long, because the moment you understand, you come to understand this person, you're like, okay, I was curious about something, but I cannot put my finger on it, ama I cannot put my hand on it. So what was really bringing me here? Because already usha exhaust everything else you thought was fantasy.
Unaikosa then
Ni kama kudate msanii.
kudate msanii.
Yes. Una date msanii, you are like, you're not dating the person. Ni kama kudate comedian. Unajua kudate comedian, una date the funny side of that person.
Yeah.
Basi niambia msee atakuwa anakumekea jokes throughout the hata mkimake budget anakam na joke mkimake budget.
Oh. Kila anakaa na joke. So oh, wewe ulimwendea juu this guy is a comedian, so my life itakuwa tu ni kucheka kucheka.
This man is funny. Na then naweza kuwa jamaa anatoanga jokes zake after every one month ama even ni three times per year.
Kila time anakuwa na joke.
Ameziandika the other time. So as make sense, anaandika na rewrite, anaandika na rewrite. Then the moment umekaa nayo unaona this man is not as funny as I thought. You understand?
Then unakosa sasa reason.
Yes, then ukisha understand ile process ya the king to become that funny, uko like, I don't think this is what I wanted. This is not what I was looking for.
Sasa unaenda soko tena.
Yeah, unarudi soko. So find that relationships as celebs, they do not stay a lot.
Ni kweli by.
Ni kama tu hawa who flaunt pesa online. Ni kama kuattract msichana na pesa. Because unajua pesa ukatika ile naturally. Hata kama itakatika ikuja ama kama iko pending mahali kuna mtu nakwambia upe hiyo ni 3 months. Kitambo ngoja hiyo 3 months, sidhani kama kuna msichana ako na hiyo nguvu.
Like, hakuna.
Kung'ang'ana kama alikuwa amekuja juu uko na do. Alafu namwambia saa hii sina pesa, but in 3 months
Na kuna imebaki mahali, imekwama mahali hivi.
hizo alikuwa unambeba na Maybach. Yaani inafika mahali unamwambia sasa ka Maybach nataka nikapeane kwa hawa wasee wa loan, wanidunge ka loan fulani, so tutatembea tembea. Kitambo hiyo Maybach itoka kwa gate, hata yeye mtakuwa na yeye ama ataweza kuwa mbele yako.
Itakuwa shapak.
Atakuwa ashaenda because hiyo ndio ilikuwa imemleta hapo. So why are you taking what brought me here? So it goes like that. And life becomes so fun. So people just try to extend boundaries. Now this brings me to hii case ya Obado na the lady whom they took the life.
By
I don't know. I always struggle to understand why people resort to taking other people's lives.
see,
What do you think about now? Just not leave Obado alone and another person you know. What do you take of the act of just a person waking up, deciding that this person should not live any longer?
I can think it this way. So ume weigh both sides. Kasema now when huyu mjamaa akikaa akiishi, this will happen.
Okay.
Na ikihappen itani affect this way, this way, this way.
Okay.
Then if he doesn't live, akikufa, this will not happen and hii itani happen na itani happen na itani happen. So for my benefit I'll try to contain this.
Kumremove.
Na the only way ya ku contain this just by kumtoa.
Kumtoa tu So okay.
So hii inaweza kuwa one way.
I always look at it with the finality that comes with death. It's too deafening, like
Yeah, by then termination.
it's final, final, like there's no going back. Si kama unajua kuna venye maybe for instance unaweza amua huu msee wacha ni mwataka ingia depression. Then ukishamwataka akishaingia depression na learn lesson yake. So naenda unamwambia sasa I was doing this just to prove my point. But now think that the finality that comes with death. You have taken the life of this person. There is something that always comes into my mind every time I'm doing something. Ile the last, what the fuck, ama oh my God. Like let us say ile inaitwa the split second of, let us say of an accident. I'm sorry for the people who have gone through accident, in fact. Like, when you are getting an accident, unasikianga accident happens in a split second.
Yeah, by the hata bila
You never see it coming. So you can imagine ile the what the fuck ya mwisho. Ama there was juzi kulikuwa na hii case ya this lady Mwenye alikuwa ameruka from, si kuruka, from 22nd floor.
22nd floor.
Yes, and she passed away.
Kalikuwa kamejirusha, kalikuwa kasichana.
Yes, si kujirusha. So yeah, according to the stories venye nisikia zikifuatana, the analogy, the chronologically, she went into the building, akapanda to the rooftop. She was taking photos.
Yeah.
You understand?
Juu soja akiwa around alikuwa anatake photos.
Then the last time the soldier saw her, alikuwa on the edge of the building akitake for. Ni kama venye unaonanga wase wanaenda kunini kupiga video kwa nini, kwa waterfalls. Unapata mwenzako amekushika miguu, wewe unapiga ni kama umebend kwa venye waterfall inaenda. Then when you look down, when you sleep hapo, there is no coming back. So you can imagine huyu msee, huyu mwenye amekushika uslip because uko you are wet, mikono yake ni wet ama choke ama akuwe tu distracted something. Then akurelease. You can imagine not the last, what the fuck, ama oh my God.
Gone, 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 gone forever.
How will it, like, it's too final, like, oh my, and you're gone. That is your last, oh my God. There's nothing you can do in that process. Okay, hata jana mambo ya death. Think about it like this, eh? You're holding a cup ama your phone. Hata tuache cup. You're holding your phone, something that is valuable. Iko kwa mkono, si ndio? Then you are walking downstairs. Then you sleep. Kuna ile ya oh my God, then you struggle to put it.
Yeah. Na hata na miguu.
Ile, then you hold it like, oh my God, I've saved it.
Nasema hiyo, oh my God, hii hapa imenisaidia.
Then kuna ile ingine umeshika ikakataa, you involve miguu, ile you're like, what the fuck.
Mguu inakataa.
Ile time sasa inaenda kugonga chini. The finality of that nini, oh my God, ama what the hell. It's too final. I don't think whether you understand it.
I'm trying to get it, man.
Like the finality of it, like how much it feels like a forever thing. Hata kama kwa simu, for a phone ama kikombe kunini, that one you can recover.
That's not too much. Yeah, sure.
Now you can imagine about now taking someone's life. The last, oh my God, ama what the hell, ama what did I do? Ni kama echo, ni kama something that keeps on echoing back into your mind. Like, what the hell? Like, ni kama, sijui kama unaonanga wale wasee wanasemanga, I keep hearing their screams calling me.
Damn. Eh. Au si huyu nini? Ni zangu aje?
Ama serial killers, ama tu kwa hizi ma horror movies, I keep hearing their voices crying.
Yeah. Their voices.
Ama ule mtu alilose a very close friend. Ama wale wasee wanasemanga their last word was this. Venye tulikuwa tunasema tu there's no last word. Ile tu alisema hiyo word, then ikakuwa ndio the last moment yake.
Yeah.
Hata yeye mwenyewe hakuwa anajua kama ni last word, yeye alisema tu.
Yeah, by the way kuna.
Ya jui.
Sasa ni sisi huwa tunaifinalize, tunasema
Ni sisi sasa tunasema ni last word because of course ndio the word alisema na ikakuwa ndio la.
yeah.
Yako anamaanisha last. Yeye alikuwa anakuambia tu the way they always say things.
Alikuwa anaongea tu. Yeah.
Ni kama tu msee ameishi kwa advice anakuambia, manze, in your life when you get money, the first thing you should do, invest in something that can return.
Don't buy a car.
Then by a mistake huyu jamaa kuja pass. That thing can be a gospel truth to you. Like this man was, this was this last word. Alikuwa anafikiria nini?
Nilikuwa nafikiria nini?
But yeye alikuwa anaongea tu venye mno, hata angekuja kesho yake angekuja na maoni nyingine akwambia hata niliona hata gari hata ni better hata kuliko nyumba.
Then kila kitu ina relate bana, you're like, damn, this guy knew.
Yes.
Ni kama kuna musician fulani tunasikizanga, anaitwa Jesus, his last song ukisikiza now you're like, no, this guy, huyu jamani kama alikuwa anajua hey, anaenda.
Ndio zinashika. Ama unapata msee alistruggle maisha yake kupiga mamuziki. Then time amepass ndio sasa anaanza kupigisha, anasema ai ai ai.
Huyu jamani.
Hiyo muziki ilikuwa ngori.
Yeah, ngoma ilikuwa
Pata ngoma ina stream 10 million nini views na hata akiwa alive haikuwa inafika hata 1000.
billion. Yeah, hakuwa anajulikana.
Amaze mtufikishe 1000 subscribers maze, msingoje.
Yeah, msingoje tukufe. Wasingoje tuende.
Mkuje mwanzo kuona venye tulikuwa na story tamu. Zote ni tamu tukiwa ama hata kama tuko, story zetu ni tamu.
Nasema, kumbe hawa wase walikuwa na story tamu hivi.
Mwache ujinga.
Ni tamu bwana.
Yes, now let us go back now to that case, like now the point of taking someone's life.
Obama.
It also comes with venye tulikuwa tunasema people keep on testing boundaries. Like let us say for instance, this concubine, the girl now, let us call her concubine because she was not married to this man and she was carrying his baby. So This girl is dating this man, eh? Ashapata mimba.
The politician.
Yes. Then politician offers, akamwambia, "For you to shut up, I'm going to give you a house. Ushago." Ah, the lady is like, "I'm not. Mimi si jogoo wa mashambani.
Mi siendi shamba.
Mi siendi mashamba. We nichukulie gani?
Ilikuwa campus girl. But this msichana campus hiyo maisha imekupiga bana.
Eh, mi nichukulie
Mimi niangukia politician.
Hii manze, mzee anakupea mado.
Unashine kushine.
Like hundreds of thousands. Huyu msee hata hakuwa anapewa at tens of thousands, hundreds of thousands. Hata I think hata alikuwa na drive, if I'm not wrong, something like that. Then pia bado anapewa nyumba mashamba, na si ati ni nyumba kidogo.
Obviously nyumba kidogo.
Si ka single room ama tule tunaitoa the oga rooms.
Hii ni mansion.
I will ever tell you a story about nini, one of my very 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 close people. Tulikuwa natembea huko home kono tu nini, unaona tu nini tunyumba around na got thatched na grass, the hut.
The heart. The heart.
Ya kaniambia tunakaa oga
Oga?
kaa zile oga ile maoga stories, tule tunyumba twa ogra.
Yeah. Ni ukweli by the way. Mbona by the way alikuwa anachora hizo nini? Hizo heart by the way.
I don't know. I will never know.
Oga stories.
Ama ni venye caves, ama ni venye caves zilikuwa zinakaa hivyo.
Monster.
You never know. Yeah, just kuna msee alisema houses are just a better ama improved caves. Venye ziko na shape.
By the juicy place unaingia na unajifungia. That's what used to happen by the Unachimba cave ama unaenda unapata kicave.
The difference between a cave and a house like this, there is not. Ile iko better shape na iko na madirisha. Na hizi kama caves haziko na madirisha. Walikuwa wameweka tu mashimo mahali.
Alikuwa na ventilation tu mahali.
Pitisha hewa.
Hey, na by the way,
So as much as we think we are evolving, we are not.
yeah, no,
We are just remaining the same. We are copying different, ama we are copying things in the past and making them better, look good.
we are just in,
So
so ni ile tu kuimprove, like umepata hii kitu inakaa hivi sana, jaribu kuimprove.
there's no evolution. So okay, so now about that lady, no, you're given a house at home, nini, uko na upkeep, then someone else now tells you, no, insist on this and increase. Unajua ukiona msee anatoa 100,000 unaona ni kama ni mcheap. Hata nikimfinya anaweza toa 1 million.
Mtoto then unasikia ni politician.
Ushaona msee amepoteza deal juu umeenda, tuseme deal yako ungechukua na 10,000, then unaenda kwa client, before mwambie anakwambia hii deal naona inaweza ingia na 30. Ya, ako tu honest, hata anaweza kuwa anajua hadi bei. Au unamwambia ah, 30 huwezi, 50. Ndio ati mbageni mkuja hapo 35 ama 40.
Unajua wewe ulikuwa umeweka hesabu yako unasema hii 10,000
Na hii sababu yako 10 ilikuwa fit, ingewaka.
ilikuwa inaweza.
Ya amekufia 32 ile honestly, like huyu jamaa sitaki tuanze kubishana. Na maybe anajua all the perspective, anajua hata unakula pesa mingi. Anataka kusaidia but yuko like 40, yeye anaona wewe ni joker, anakuambia sasa let me think about it. That is deal gone just because of trying to, yes.
Greed.
So this lady is given money but she feels like I can naweza press you msee kidogo further nipate more money and more frequently.
Atoke maziwa mingi.
Hujui pia kuna limits. So jamani kama alifeel ah, mi nimefika mwisho man. So it's either me or you. Who are we choosing?
So ilikuwa hivyo, hiyo story ilikuwa inaenda hivyo. Iliendanga that way.
I think that was the direction. Okay, me I'm not trying to say that he did a good thing, I'm a bad. I'm not saying that he did a good thing because of course he did a bad thing. I'm not saying that he did a good thing, but I'm saying she pushed her luck more than she should have.
But
She pushed her luck.
alikuwa sharp.
Angeachia huyu jamaa tu ampeange tu hizo 100,000. Wewe niambie sasa angekuwa wapi? Then akuwe tu msee tu nini, msee intelligent. Aende ambie huyu jamaa mimi kunipea pesa sioni ikinisaidia. Wewe nitafutie tu nini gig kwa hii county.
Huyu ni msichana bana.
Juu jamaa alikuwa governor. Hey, imagine ukipewa gig kwa county, you can do whatever you want and this man will protect you.
Huyu ni msichana ako campus, ndio.
Yes.
Ameonja hiyo pesa kidogo, ameonja hiyo 100,000 for the first time. Kumbe pesa huko tamu hivi.
Ni tamu hivi.
Kumbe kitu ni tamu hivi.
Ah. Ana change clothes kuchange.
Then kwa zile za okay, this guy, huyu jamaa anaweza taka pesa mingi, ni mimi tu nalalisha, so let me go and try.
Acha nichimbe aichimba further.
Sasa mzae kwa zile za oh,
Like now I cannot take this anymore. Na get. So who are you choosing, me or you? Jamaa akaona mimi bado niko pesani na enjoy life.
mwingine anaweza kuja. But bana ni mtoto bad.
Aya, unaweza tangulia.
Okay.
You meet in hell. So I got like, you go. So that's how the lady went. It's Not a good, very good thing.
Then the lady was pregnant, so hao ni watu wawili.
Yes. Yes, hata story ya watu wawili hata si mingi because the mimba ilikuwa ya huyu jamaa na ndiye ametoa hata mtoto yake. So yeah, my perspective would be like sometimes you should know our limits. But this man taking the life of this lady and also the lady pushing too much.
Yeah.
Because even by the time this lady was moving with this man, alijua kona wife. Na wife might know this thing. So when she knows, what are you going to do? Because you should also, as much as you want this man, you should also protect the feelings of mwanamke mwingine. Na mwanamke mwingine hawezi taka kutoka kwa marriage because pia si anaona pesa.
Naona pesa.
Wewe utaacha pesa uende wapi? Kung'ang'ana.
Na by the way, maybe hata najua by the way vita wanawake huko wengine mbaya by the way.
Na the wife was okay with this lady being accommodated with that little.
So she was okay.
Yes.
Okay.
But usikuje sana pia because you become a threat. Because unaweza hii pesa tunaweza kupea. Najua ile inatoa blackmailing. When someone start blackmailing na inakuwa successful. They increase the token.
The amount.
They make you now pay more for your nini, for your giving in. So anaona your vulnerability. So inafika mahali inakuwa psycho. Na the moment inakuwa psycho, huyu msee anaanza kuwa vicious. Juu hata huyu angepewa hata 1 million bado angepandi.
Ingepandisha,
Juu anaona anataka kupima limits.
nataka kujua how far, how extend.
How far can you go? Then akaona pesa imeisha sana anaanza kuthreat na vitu zingine. Sasa anataka waandike brother yangu ama niseme
Lakini but bana ni life, like inakwanga hivyo.
we are all greedy.
Tuko tu hivyo like na I think greed ni the one, ni kitu moja tu yenye humaliza tu kila mtu yani.
We should learn to limit our greed. So the same na history ya Ojwang. How much ni makosa gani Ojwang alikuwa amefanya?
Shanga then hadi ndio swali nilikuwa nataka kukuuliza, like ifikia to that point yenye like you are going to murder someone. Kwa nini, ni nini wewe umefanya? Like I'm just a citizen.
I always ask such questions like, okay, I'm here. Kama for instance, hii naweza amka, I fabricate a very good story about you. Ama I know a story about you, okay? Then naenda naipublish mahali. How much mad should you be uamue I should not live anymore? Ama tuseme for instance, tuseme wewe ni chief.
Yeah.
Nijue tu ka story kako, maybe kuna jamaa una movingi na yeye, niende ni publish mahali. Then uamue, ah, hata I'm not going to follow the court processes. Nakuja unanichukua, unanifinya finya, hata tuseme you are not even going to take my life.
Gani? Chukulia.
Unanifinya, unanifinya, unanifinya.
Una make sure sitaiongea tena.
Yes.
Lakini bwana.
Basi unipeleke kwa court kama unaona ni defamation.
Sasa hiyo ita nini?
Ama kama unaona ni threat kwako and there is a way you can solve, pia unaweza andika mabloggers because bloggers are very good in neutralizing some things if they do not come out very strongly. Because I don't think Ojwang was so,
Yeah.
hakuwa so nini vocal, hata hakuna mtu alikuwa anamjua before then.
Hakuna mtu alikuwa, I think alikuwa tu mwalimu, alikuwa tu
Alikuwa mwalimu na hata kama kuna watu walikuwa wanachukulia serious ni watu huko kwao,
Si tumemjua.
kwa kijijini. You can understand.
Lakini mbaya msee. Not just because wewe uko na tu power, you feel like you are above everyone, you are above the law.
Yes, then do you know a story? There's a way you can ignore even a true story hadi watu waanze kuona ni uongo.
Like
Kitu inaweza kuwa very very real. Tuseme hata hiyo story alikuwa amepublish yenye inasemekana alikuwa nini, aliendewa na ma DCI because of the story. Inaweza kuwa ilikuwa ya ukweli, but jamaa akaona mwenye saa ilikuwa about the person mwenye ilikuwa imeandikwa kumhusu. Aona ni this story is too true, but if I meddle with it, it will be too big. Amua acha let us me ignore. But ikilipuka, the next containment itakuwa ni kwa ajili ma bloggers. Wakuje tupige makelele, tupige makelele, ikikataa we look for another alternative. Before now the lastly I go and sue this person for defamation. Then I'll make sure I sue you kwa court zenye hautaitokea haraka.
Hata ufiki bei ama ile ufiki bei.
Hata sikufika bei, like haitaitokea to the public that much. Itakuwa ni kama ile ya kupatana kwa nini, kwa wazee mpige story. Useme hizi vitu nasema ni gani bwana? Are you okay?
Lakini yeah, tuko Kenya.
You understand?
Wewe ni juu niko na power kukuliko, mimi nita make sure umekafeel.
And I think that is too it's too backward.
Umekapitia like
People should try to accommodate others. Like, see, it's not every fight needs a fist bumps.
si ndio?
Vita ijengi kadhi.
Ah, ingine hata tukanana msee na upite ama hata ignore.
Hey, but so, yeah, nataka hiyo satisfaction ya hey, nimeweza huyu jamaa alinifanya hivi na mimi nimemfanya hivi, so
Yeah, it making sense. Every time you just want to fist bump with people, no. Ama kum headbutt. It's not a very good thing to go about it. So
bye.
I hope people learn, man, and they start correcting their mistakes as early they can, because if we continue like this, we'll have no one left to survive with. Yes.
Tumepitia pitia.
Yes. Otherwise, we'll give you more stories as they come. See you in the next one.
Locked bana.
Yeah, see you in the next. Na muendelee kusubscribe. Yes.
The next episode.
Yeah, see you in the next episode. Bye bye. Follow us.
Keep locked.